Biblia inasema akaituma neno lake na likawaponya wengi. Kwa hivyo leo kwa mahubiri tu watu watakuwa wakipona. Kwa mahubiri tu watu watakuwa wakifunguliwa. Kwa mahubiri tu patakuwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Pia kwa mahubiri tu watu watakuwa wakishuhudia. Haleluya. Unajua mtoto wa Mungu, Yesu alipofanya mambo makubwa ya maajabu, alipotembea watu wakaona mambo yasiyoeleweka, wakauliza swali, na huyu ni mtoto wa nani? Kwa sababu kinachojulisha anachokifanya mtu ni ukoo ametoka ndani. Ndio kwa maana tunapokuja kutangaza ukoo wa kiroho kwako, hatugesi ama hatujaribu kufikiria kile ambacho tunakifanya. Tunapotangaza ukoo wa kiroho, tunakupea identity ya nguvu. Wakauliza, na huyu ni mtoto wa nani? Alafu majibu yao yakawaangusha, wakasema huyu si ni mwana wa mseremala, na dada zake na ndugu zake tunawajua mtaani. Ijapokuwa kila ambaye alifanyikiwa kujua huyu ni mtoto wa nani, aliona makubwa zaidi. Kilichofanya Petro kuwa Petro sio kwa sababu alikuwa na kiherehere ama kujiwekaweka mbele. Kilichofanya Petro kuwa Petro ni kwa sababu kuna siku Yesu aliuliza, na watu wanasema mimi ni nani? Petro akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akagundua ya kwamba mbingu tu ndizo zinaweza kujulisha Petro mimi ni nani. Maana yake nguvu nilizo nazo zinatokana na mahali nimetoka. Sasa ukikuta ungali unasumbuka na vitu vidogo katika huduma ama maisha, simama ujiulize, nimezaliwa na nani? Ni nani ndiye baba yangu? Kwa sababu aliye na baba kuna vitu hawezi kupigana navyo. Haleluya. Maji yataamua, usiogope, lakini Bwana aliniambia kila nitakaposimama niwasaidie tu kitu kadogo, kwa sababu mimi si mwinjilisti, mimi ni mchungaji. Haleluya. Wainjilisti wako hapa na ninawaheshimu, na wako na kazi nzuri wanayoifanya, lakini mimi ni mchungaji. Sasa ninafanya kazi ya ofisi yangu. Haleluya. Niulize jirani yako, baba yako anaitwa nani? Mpe muda akujibu. Hii tabia ya kuuliza kanisani na watu hawajibu, muulize baba yako anaitwa nani? Aha, akujibu. Kuna mwenye atakupea jina mbili. Atakwambia jina ya baba yake na jina ya baba yake, kwa sababu ana wababa wawili, ijapokuwa kichwa hakijawahi kuwa mbili. Aliye na vichwa viwili ni mzimu. Halo. Nataka mtu aelewe kitu hapa. Maria akaja kwa Yesu akamuuliza, mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta muda wa siku 3 na hatujakupata, kwa nini umetutesa hivi? Yesu akaona huyu mwanamke anataka kujifanya na anajua ukweli. Yesu akamwangalia akamuuliza, je, wewe hukujua kama ilinipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Kwa hivyo aliyekuwa anamtafuta sio baba yake. Yesu akataka kuambia Maria, acha kujifanya, huyo ni mume wako, lakini sio babangu. Sasa wewe una shida kwa sababu kila anayekaa baba ni baba yako. Akiwa tu amevalia longi, trouser, shikamo baba. Sasa wewe una mababa wengi, ndio kwa maana hauna baba. Ijapokuwa nguvu zako zitatokana na baba yako. Haleluya. Na katika ulimwengu wa kiroho hamna msichana na kijana, muna watoto wa kiroho. Sasa kuna wale ambao walirizi baba yao. Wasichana wawili wakamwendea Musa wakamwambia, baba yetu alikufa na hatukukuwa na kijana, lakini tunataka turizi baba yetu. Na Musa alipouliza Mungu, Mungu akamwambia wapee urizi, kwa sababu urizi sio kwa kuzaliwa na mtu, lakini ni kwa kujua kama una haki ya hiyo urizi.
Sasa kuna wengi walizaliwa na Nabii Shukuru lakini hawatamurithi kwa sababu hawajui kama anabeba urithi wao. Sasa kitakachokufanya umurithi ni wakati unapojua wewe ni mwana, na kila mwana ana haki ya urithi. Ndio kwa maana mimi sikubali watoto kiroho. Unapokuja kwangu, oh baba, nakwambia mimi ni anko yako. Enda kwa baba yako, kwa sababu ninajua wale watanirithi. Kwa sababu nikikukubali kama mtoto, nimekubali nina urithi wako. Sasa siwezi kukukubali kama sina cha kukuridhisha Bwana. Halo. Na ninapoanza kukuridhisha, manake vyote nilivyopigana navyo kwa maisha yangu unakuwa na uwezo juu yavyo. Vita vyote nilivyovishinda kiroho, wewe haviwezi kukushinda. Hatuitwi baba kwa sababu tumekaa kama tuna ndevu, hapana. Na mambo ya ubaba wa kiroho haina mahali inaingiana na umri. Naweza ongea na kanisa kabla hatujaruhusu maji yachemke? Kuna mtu yuko tayari kunisikiza? Ndugu yangu, mtaani Petro ni ndugu mkubwa wa Yesu. Kiumri Petro ni mkubwa, lakini kiroho Petro ni mtoto wa Yesu. Maana yake Yesu akiongea Petro anasikia, kwa sababu sio mambo ya umri, ni mambo ya power. Mtaani Haruni ni ndugu mkubwa wa Musa, lakini kiroho Haruni si mtoto wa Musa. Musa ni Mungu wa Haruni. Biblia inasema Mungu akamwambia Haruni, na Musa atakuwa Mungu kwako. Maana yake utachukua amri kutoka kwake. Niulizie jirani yako, baba yako ni nani? Halo? Halo? Ukijikuta ungali unapigana na vitu ambavyo baba yako wa kiroho ameshapigana navyo, simama ujue ya kwamba hauna baba. Rudi tena uende umuulize, je, wewe ndiye baba yangu? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu baba yako atakapomaliza kazi, muujiza wake wa mwisho unafaa kuwa wako wa kwanza. Haleluya. Pale atakapomalizia ndipo unafaa kuanzia. Hufai kupita alikopita. Mahali amemalizia kazi pale ndio unafaa kuanzia. Ndio kwa maana muujiza wa mwisho wa Elia ulikuwa kugawanya maji kwa koti. Muujiza wa kwanza wa Elisha ulikuwa kugawanya maji kwa koti. Kwa sababu mwisho wa baba ni mwanzo. Kwa nini Solomono hakupigana vita? Kwa sababu Daudi alimaliza vita vya Solomono. Sasa wewe una vita vingi kwa sababu hauna wa kukumalizia vita. Ni yeye atamaliza vita, ama ni huyo baba yako naye wa Morogoro, ama ni huyo mwingine wa Dodoma, ama ni huyo mwingine wa Arusha? Una wengi mpaka una mwingine kwa mtandao wa Burkina Faso. Babangu, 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 babangu. Una wangapi wewe? Ndio kwa maana mambo ni magumu. Ndio kwa maana hakuna matokeo kiroho. Bwana akupe neema wiki hii, ufanye uamuzi kujua ya kwamba hata kama ametamba sio baba yangu, nina baba. Kwa mara ya mwisho uliza jirani yako, baba yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Unaona hawa ambao wanakaa hapa, kesho utawakuta wakifanya makubwa, na wasipokuwa waangalifu watafikiria ni wao wanafanya makubwa. Kumbi ni damu waliorizishwa ndani ndiyo inafanya makubwa, sio wao. Ni kizazi wametoka ndani, ni yule aliyewatema nje ndiye aliwapa uwezo wa kufanya makubwa. Siku moja Joshua anasimama. Halo? Joshua akiwa kwa mapambano anasimama, anasema jua simama hapo na mwezi utangojea kwanza nimalize mapambano. Na mara moja jua likasimama na mwezi ikasimama na Joshua akamaliza mapambano. Alafu baada ya mapambano watu wakamwogopa Joshua, wakajiuliza kwa nini Joshua ana uwezo wa kusimamisha jua na mwezi? Sio Joshua ana uwezo juu ya jua na mwezi, ni kizazi ametoka ndani. Joshua ni mwana wa Nuni. Nuni ni wa kizazi cha Efraimu. Efraimu ni mzaliwa wa pili wa Yusufu. Ni Yusufu aliyeota ndoto kwamba jua na mwezi vinamuinamia. Kwa hivyo alichukua mamlaka ya jua na mwezi. Kwa hivyo kizazi chake kinatembea na mamlaka ya kusimamisha jua na mwezi, kwa sababu babu yao viliwahi kumuinamia. Sijui kama naongea na mtu hapa. Uliza jirani yako, baba yako ni nani? Muulize tena, baba yako ni nani? Nasikia uwepo wa Mungu unashuka hapa wa kurejesha watoto kujua mahali yao na kujua nafasi yao na kujua kazi yao, ili kwamba roho wanaofunzwa afanye kazi. Haumjui mtoto baba kwa kukuita baba. Unamjua mtoto kwa kufanya kile mtoto anafaa kufanya. Maana yake matendo ya mtoto ukujulisha huyu ni mtoto, sio mdomo wa mtoto. Kwa sababu hata jirani akifunzwa vizuri anamuita kila mtu baba, sio kwa sababu ni baba, lakini amefunzwa heshima. Sasa utamjua mtoto wako sio kwa kukuita baba, lakini kwa kufanya vile ambavyo baba anatakiwa kufanyiwa, kwa sababu ni vitendo vinajulisha watoto. Na ninataka nikuibie siri. Wakati baba yako amekumalizia kazi, hata ikichukua miaka, utakula matunda yake. Nasema utakula matunda yake. Niliwaambia Solomono alipoenda Gibeoni, waimbaji wametudanganya eti alimuomba Mungu sijui Solomono hakwenda Gibeoni kuomba. Solomono alienda Gibeoni kutoa sadaka. Na kwa nini alienda Gibeoni kutoa sadaka? Kwa sababu Solomono alikuwa amegundua ya kwamba kuna vitu baba yake aliwahi kunena lakini havikuwa vimetokea. Sasa alijiuliza kwa nini Mungu amevichelewesha. Akaenda Gibeoni kutoa, kwa sababu katika kutoa tuna download vilivyonenwa kiroho, tunavileta vionekane. Solomono alipotoa sadaka ng'ombe 1000, Biblia inasema Mungu akaja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Lakini sasa acha nikuonyeshe ya kwamba maisha yako inahitaji ujifunze kujua ni nani ataiprogram, ili kwamba sadaka zako zikuwe zina download kutoka kwa program yenye iko tayari. Maisha yako inahitaji software ili kwamba download process iwe ikifanyika. Kila unapoenda kutoa unafaa kudownload kitu katika ulimwengu wa kiroho. Acha nikuoneshe sasa Solomono alidownload wapi, ili kwamba usifikirie tu Solomono akawa mjanja akasema nipe hekima. Solomono hakuwa na ujanja kuomba hekima. Ilikuwa programmed na Daudi ya kwamba atakapopata ufunuo akili zake zitaenda kwa hekima.
Zaburi 72. Zaburi 72. Anza tu kwa mstari wa kwanza, soma haraka tu pale usikie vile maisha ya mtu huwa programmed na baba yake.
Zaburi ya 72 mstari wa kwanza inasema, E Mungu, mpe mfalme hukumu zako,
Daudi anaomba, anasema, E Mungu, huyu ambaye atanirithi umupe hukumu zako. Endelea.
na mwana wa mfalme haki yako.
Na umupe haki yako.
Mstari wa pili, atawaamua watu wako kwa haki,
Atawaamua watu wako kwa haki. Kwa hivyo wakati Solomono anasimama mbele ya wanawake wawili ambao wanataka awaamue juu ya mtoto, hekima hiyo haitoki kwa Solomono, inatoka kwa program ya baba yake aliyemtabiri ya kwamba atawaamua watu kwa haki. Uliza mwenzako, muulize, nani huku programu wewe? Endelea.
na watu wako walioonewa kwa hukumu.
Aha.
Mstari wa tatu, milima itawazalia watu amani,
Unajiuliza kwa nini Solomono hakupigana vita? Ni baba yake alisema ya kwamba mimi nimepigana vyote. Unajua Daudi alikufa na miaka 72. Watu wengi wanafikiri Daudi, Biblia inasema alikufa akiwa amekuwa mzee, mzee kwa mwili, lakini miaka 72. Tunajuaje? Kwa sababu alichukua ufalme akiwa na miaka 30 na alitawala kwa ufalme akiwa na miaka 40. Kwa hivyo hiyo ni miaka 70, na wanasema wakati huo wa baridi walipomletea huyo mtu wa kumpea joto inaweza kuwa kama miaka 2. Kwa hivyo ni kati ya miaka 70 na miaka 72. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Kwa hivyo hakukufa uzee, alikufa kuchoka kwa sababu ya vita. Sasa baba yako hawezi kufa kwa sababu amepigana sana, na wewe ukufe kwa kupigana. Unafaa kufa ukifurahia amani, kwa sababu baba yako alishagapigana sana. Milima imupe amani. Na tabiri juu ya mtu hapa, ukibaki mwaminifu chini ya yule anayepigana leo, uishi maisha ya ushuhuda. Twende mama, kimekupita pita. Twende.
na vilima navyo kwa haki.
Aha.
Mstari wa 4, atahukumu walioonewa wa watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea.
Ndio. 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 Aha. Aha.
Mstari wa 5, watakuogopa wakati wote wa kudumu jua na wakati wa kung'aa mwezi,
Ndio. Anamprogramu kwa kompyuta.
kizazi hata kizazi.
Aha.
Mstari wa 6, atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi.
Ndio. Aha. Ehe. Twende.
Mstari wa 7, siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma.
Aha. Asante, endelea. Asante, endelea.
Mstari wa 8, na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia.
Come on. Ndio.
Mstari wa 9, wakao jangwani na wainame mbele zake,
Come on. Hiyo unajua wale ni nani anaambia? Iko naambia Misri, usiwahi kujaribu kupiga mtoto wangu. Maana yake nyinyi watu wa Misri niliwahi kuwashinda, hamna uwezo juu yake. Nimempa kofia niliyokuwa nikivaa. Endelea.
adui zake na warambe mavumbi.
Aha.
Mstari wa 10, wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa.
Sijui kama kuna mtu yuko naelewa kenye niko nataka kuongea hapa. Maana yake mfalme wa Sheba hakuamuka kuleta zawadi kwa sababu alifurahia hekima ya Solomono, lakini kwa sababu katika programu ya baba yake na Solomono alikuwa amemprogramu ya kwamba kuna wakati utaletea mtoto wangu zawadi, upende usipende, utakayo yaishi yako yanakuwa programmed hapa. Kwa hivyo ukija kwa ibada usiangalie nani anakaa karibu yako, angalia nani anasimama kwa madhabahu. Ukiwa unakuja kwa ibada usikuwa unasema mbona leo watu hawajakuja. Program haihitaji watu, inahitaji mtu. Ili kwamba wani program, sihitaji watu wawe. Hata ibada ikiwa yangu peke yangu, nitakaa kama tuko wengi, kwa sababu sihitaji watu, nahitaji mimi mwenyewe niwe programmed. Ndio kwa maana inaitwa kwa Kiingereza service.
Kwa sababu tunakuja kuwa serviced. Kuwa serviced. How do you know that a car has been serviced? You take your car to the service so that you may remove what must be removed and place in what must be placed in, and you declare that my car has been serviced. May you be serviced today. I say, may you be serviced today. Ulifika 10 mama.
Mstari wa 11. Naam, wafalme wote na wamsujudie,
Asante.
na mataifa yote wamtumikie.
Asante.
Mstari wa 12.
Hiyo imetosha. Unless unataka tuhubiri hiyo moja. Nilikuwa nataka tukumjulisha mtu ya kwamba maisha ya Solomono haikuwa yake, ilikuwa ya baba yake. Na alafu yeye alienda Gibeoni kudownload maisha aliyoyaomba baba yake yawe ukweli kwake. Ndio Mungu akamuuliza unataka nini? Akasema hekima ya kujua kuingia na kutoka. Mungu akajua ya kwamba Solomono amejielewa. Unasema mbona ni Solomono tu? Nakwambia hapana, sio Solomono. Sema mtu anaitwa Yakobo. Sema Yakobo. Nilisema nitachukua tu dakika kama 15 kwa kukusaidia, alafu turuhusu maji yafanye nini? Yaamue, kwa sababu tutaripua maji leo. Mtu aseme Yakobo. Yakobo anaamuka, anamdanganya baba yake. Kwa nini Yakobo anamdanganya baba yake? Kwa sababu baba yake ana shida ya macho. Amechukua opportunity ya shida ya macho ya baba yake kumdanganya kwamba yeye anaitwa Esau. Halo? Usiwahi kujiuliza kwa nini Yakobo alioa Lea ambaye alikuwa na shida ya macho, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Manake alipanda kwa mtu aliyekuwa na shida ya macho, akavuna mtu aliyekuwa na shida ya macho, kwa sababu apandacho mtu anakivuna. Nataka unielewe. Alijifanya kuwa yeye ndiye Esau, ijapokuwa yeye ndiye Yakobo. Esau ni mkubwa na Yakobo ni mdogo. Alipoenda kwa mjomba yake, akampenda mdogo kwa sababu yeye ni mdogo, lakini akadanganywa na mkubwa kwa sababu pia alikuwa amejidanganya kwa yeye ni mkuu. Haleluya. Alikuwa amejisema yeye ni mkubwa, akapewa kikubwa. Si ulipenda hiyo? Si ulitaka kuitwa Esau? Kwa sababu mjomba yake alikuwa amezaa watoto wangapi? Wasichana wawili, na wao walikuwa wamezaliwa vijana wangapi? Kwa hivyo Esau alifaa kuoa Lea na yeye alifaa kuoa Rachele. Na sasa ikabidi yeye ambaye anafaa Rachele apate Rachele, lakini yeye aliyejifanya Esau achukue pia wa Esau. Sasa nataka uelewe kitu hapa. Haleluya. Kuna mtu anajielesha kitu hapa kidogo? Kuna mtu ninaongea naye hapa? Uliza jirani yako, baba yako ni nani? Yakobo anaamka, anaambia baba yake ya kwamba mimi ni Esau. Baada ya kuambia baba yake, baba yake amembariki, Esau amekuja, baba yake akajua Yakobo alinidanganya. Lakini kitu nimepea tayari Yakobo, siwezi kukichukua. Siwezi kukichukua. Alafu Esau kwa hasira akaanza kupanga kumuua Yakobo. Lakini ujue nini ambayo Israeli walikuwa wakirithi. Halo. Sasa huyu Yakobo urithi aliyoupewa, alipewa fimbo. Na hii fimbo baba yake naye alikuwa ameirithi kutoka kwa Abrahamu. Sasa akaipea Yakobo. Ndio kwa maana watu wengi huwa hawaelewi kwa nini wakati Daudi alisimama mbele ya Goliati, Goliati akumwambia Daudi, unanijia kwa fimbo na unaelewa? Ukisoma kwa Kiebrania hiyo neno amemwambia fimbo, lakini iko plural, ni fimbo nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Daudi palikuwa, ndani ya hiyo fimbo aliyokuwa nao Daudi Palikuwa mkataba wa Israeli. Kwa hivyo kulikuwa fimbo ya Musa hapo, kulikuwa fimbo ya Yakobo hapo, kulikuwa fimbo ya Esau hapo, kulikuwa fimbo ya Abrahamu hapo. Sasa huyu Goliati akachanganyikiwa kwa sababu aliona fimbo nyingi. Sasa akashindwa ni gani itatumika. Halo? So huyu Yakobo alipopewa hiyo fimbo, habari ikaja ya kwamba watamuua. Ndugu yake ana mpango ya kumuua. Baba yake akamwambia, ondoka, enda kwa mjomba yako. Ulinidanganya na nimesha kukubariki. Sasa ondoka, enda kwa mjomba yako. Na alipoondoka, Biblia inasema ya kwamba wakamfungia maji, wakampea ngamia na wakamwambia aende na fimbo yake. Sasa swali ni hii, urithi ni nini? Ikiwa amepigania ardhi alafu ameachiliwa na vitu vidogo na mafanikio yote yameachiwa ndugu yake, mali yote yameachiwa ndugu yake, alafu yeye ameambia akimbie na baraka, aache mafanikio. Kumbe baraka si mafanikio. Kumbe vitu havimaanishi baraka. Neno baraka nilipoiangalia kwa Kiebrania undani, neno baraka inamaanisha Mungu amekubaliana na mimi. Maana yake ninapokufanya Mungu wangu akubaliane na wewe, nimekubariki. Sijui kama naongea na mtu hapa. Wakati ninakufanya wewe utembee na Mungu wangu na makubaliano ya Mungu wangu, nimekubariki. Haleluya. Sasa alipokimbia na baraka, nataka uelewe tu kitu moja. Biblia inasema alipoenda akaanza safari kuelekea mahali hajawahi kwenda mbeleni. Sasa swali ni hii, ni nani anamuongoza? Nani anampa mwelekeo? Na jibu ni very simple. Hiyo safari anayoienda yeye hajawahi kuipita, lakini babu yake aliipita ndani, na alipoipita ndani hakuiacha ovyo, alienda akijenga madhabahu ndani yake. Sijui kama naongea na mtu hapa. Alienda akijenga madhabahu ndani yake. Sasa kinachomvuta kwa fimbo alionayo, fimbo alionayo sio yake, fimbo alionayo ni ya Abrahamu na madhabahu ni za Abrahamu. Kwa hivyo madhabahu zinaponusia uwepo wa fimbo ya Abrahamu zinamvuta kwa njia ya madhabahu, anajipata akielekea kwa njia hiyo. Utaniuliza unaijuaje? Kwa sababu alipofika mahali akakuta jiwe pale, akaweka kichwa juu ya jiwe lile. Pale alipoweka kichwa juu ya jiwe lile, Biblia inasema hapo hapo mbingu zikafunguka. Kwa nini mbingu zimefunguka? Mahali pale panaitwa Beteli, na sio yeye amepaita Beteli, ni Abrahamu aliwahi kupaita Beteli. Ni Abrahamu aliwahi kupaita Beteli. Sasa nguvu za Abrahamu zinamvuta. Uliza jirani yako, baba yako ni nani? Utatembea upofu mpaka lini? Nguvu za Abrahamu zinamvuta. Acha nikueleweshe nguvu ambazo zinafuata mtu hata baba yake akiwa hayupo tena. Abrahamu hayupo, lakini nguvu zake zinamvuta. Utaelewaje ya kwamba pale ni Abrahamu alikuwa ameweka setup? Biblia inasema ya kwamba alipoona maono, malaika walikuwa wakipanda na kushuka, sio kushuka na kupanda. Maana yake malaika hawakuwa mbingu, walikuwa pale. Hawakuwa wakishuka na kupanda. Biblia inasema they were ascending and descending. Walikuwa wakipanda na kushuka. Maana yake wapo ndipo makao yao yalikuwepo. Walikuwa wakichunga madhabahu waliyoyajenga nani? Abrahamu. Na ndio kwa maana yalimvuta ajikute hapo. Unatembea upofu kwa sababu hauna compass ambayo inakuongoza, inaitwa nguvu za Baba.
Sasa acha nikuonyeshe mahali nguvu za baba zinafanyaga kazi. Mtoto wa Mungu, pesa zinaweza kukupa kitanda, lakini kitakachokupa usingizi.
Yes. Amen.
Sote tunamjua mtu anaitwa Michael Jackson.
Yes.
Marehemu Michael Jackson, nilipofanya utafiti kumuhusu, kitanda chake kilikuwa kinagharimu dola milioni 1.2. $1.2 million. Kitanda chake na pilo yake ilikuwa na uwezo wa kumumassage. Wewe unatusumbua hapa. Niheshimuni, niheshimuni, nakimbia, ibada imekawia, nataka kwenda kulala. Na unalala kwa kitanda kinakaa kino. Na shida ya Michael Jackson kubwa aliyoiteseka nao kwa maisha yake ni ugonjwa inaitwa insomnia. Insomnia ni ugonjwa wa kutokupata usingizi. Sasa swali yangu, kitanda cha milioni 1.2 dola na unagonjwa insomnia? Wakati tukipanga pambazuko ya asubuhi kanisani, wengine hawawezi kuamuka na wanalala. Biblia inaniambia ya kwamba huyu mtu alipofika pale akachukua jiwe akaliweka pale, lakini jiwe analoliweka halina form, lakini alipoliwekelea kichwa hakusumbuka kujiuliza atalala namna gani. Papo hapo mbingu zikafunguka, hapo hapo akaanza kuona maono, kwa sababu pesa zinaweza kupa kitanda, kitakachokupa maono ni yale madhabahu yaliyojengwa juu yako. Nimalizie hapa alafu nisonge kwa nikirudi tu hapo, manake ninasonga mahali ninataka kusonga. Kuna mtu anabarikiwa hapa? Kuna mtu anajifunza kitu hapa? Kuna vitu ukivifanya, kuna mtu ambaye Bwana akimpanda kwako, halo, na ukafanya kitu kwake, kwa sababu ni baba, hicho unachokifanya haujifanyii mwenyewe, unafanyia vizazi vyako. Halo? Kwanza niiseme hivi. Mungu akirehemu mji, Mungu akirehemu mji, anapanda kanisa katika mji ule, ili kwamba mjue ya kwamba Sinza Lego imerehemiwa. Mungu akaweka madhabahu pale, kwa sababu maana yake Mungu amesema huo mji nitakuwa nikitembea pale. Sasa akiweka madhabahu mahali, maana yake amerehemu mji. Lakini Mungu akimrehemu mtu, anapanda mtu ndani ya maisha yake. Mungu akikupa pesa hajakurehemu. Mungu akikupa magari hajakurehemu. Mungu akikupa mtu amekurehemu. Sijui kama naongea na mtu. Wakati Mungu anapokupea mtu, maana yake amekurehemu. Biblia inasema kwa kitabu cha Yohana sura 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee. Aliporehemu ulimwengu akawapa mtu. Uliza jirani yako, Mungu amekupea nani wewe? Halo? Halo? Unajua Mungu akikupea mtu ni mtu anayehakikisha unakuwa kenye utakuwa, na sio watu, ni mtu. Abrahamu alipata siri hiyo wakati alimuona Melkisedeki, akakimbia akaleta sadaka akamtolea. Nikuibie siri, Abrahamu alikuwa amepigana maisha yake yote. Siku alikutana na Melkisedeki, alipotoa vita za Abrahamu zikakoma. Abrahamu hakuwahi kupigana hata vita ingine moja baada ya Melkisedeki. Na nikafikiria kwa nini mpaka wakati nilikuja kusoma kitabu cha Waebrania.
Sura 7 mahali Biblia inasema siku Abrahamu alipotoa, Lawi naye alikuwa akitoa. Sasa nakuuliza, ikiwa Isaka babu yake na Lawi alikuwa hajazaliwa, sasa Lawi alitoa namna gani? Kwa sababu kuna mtu ukimpa, sio wewe unajiokoa, unaokoa kizazi. Halo, acha nikuonyeshe vile wengi walitajirika. Walipogundua nani baba yao, wakafanya kitu wakatajirika. Nikupatie tu mfano mmoja na nihubiri sasa. Mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya hajawahi andika kitabu. Hakuwahi nena kwa lugha. Hakuwahi jazwa kwa kuonyesha amejazwa. Hatukuwahi mjua mbeleni. Lakini huyo ndugu alijua baba yake ni nani na wakati gani baba anamhitaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Usiwe ukifuatafuata watu vile wanavyoenda. Na usiwe unaenda na ukumbi wa watu vile unavyoenda. Na usiwe unafuata umati vile unaenda. Na usiwe unafuata wingu linapoenda. Jifunze kujua nini unataka. Haleluya. Nasema haleluya. Usiwe ukiendaenda hivi, jifunze kujua kutarget. Jifunze kujua kupanga. Unasema, mimi siko mzuri kwa haya, lakini niko mzuri kwa haya. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kila mtu kanisani ana umuhimu wake. Angalia jirani yako, mwambie usijifikirie wewe ni umuhimu zaidi, hata mimi nina umuhimu. Na pia kanisani kila mtu ana cha kutoa. Usifikirie ya kwamba wewe tu ndio unaweza kutoa, kila mtu ana cha kutoa. Napenda vile Mungu programu watu. Mungu akasema, Raheli, Rachel, utakuwa mrembo. Na kwa sababu Yakobo amekupenda kwa urembo, Lea utakuwa mrembo. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Raheli utakuwa mrembo na Lea utakuwa mrembo. Maana yake akikuchukia kwa sababu uso ni mbaya, atakupenda kwa watoto. Na wewe nikikosa pesa za kutoa, nitatoa heshima na kazi. Nikikosa kazi, nitatoa muda. Angalia jirani yako, mwambie kila mtu ana cha kutoa. Pata ufunuo tu. Sasa huyu Yusufu wa Arimathaya siri yake ilikuwa moja. Alipojua ya kwamba Yesu anataka kufa na wote wanaomzunguka hawana nguvu, akachukua opportunity. Influence ni nzuri kanisani. Kuwa na watu walio na influence ni mzuri. Oh, unajua pastor siku hizi hatudhani kama yuko kiroho, anajizungusha tu watu wenye wanakaa. Jamani, immigration ikija wewe utafanya nini? Hello? Wewe hujawahi kuona mtu ambaye alimwambia Yesu nataka kufuata Yesu, akamwambia enda uhubiri huko kwa mtaa yenu. Lakini Yesu alipokutana na mwingine akamwambia leo nitakula. Manake Yesu mwenyewe anajikazia invitation, nitakula kwa nyumba. Manake sasa kama wewe hauna nyumba unanifuata wapi? Mimi mwenyewe sina mpango, na wewe hauna nyumba tunafuatana wapi? Si niache nitafute aliye na nyumba nikule kwake. Yusufu wa Arimathaya, Biblia inasema wakati Yesu alipokufa akaenda akamwambia Pilato, ninataka unipee mwili wake. Kwa sababu mwili uliokufa ndio wa kwanza kusaulika. Hakuna mtu anautaka kwa sababu kazi yake imekwisha. Kumbe Yusufu wa Arimathaya alipata ufunuo ulio kubwa zaidi ya kujua ya kwamba baba si baba akiwa hai peke yake. Baba sio baba akiwa amepigiwa makofi peke yake. Hata wakati baba amemalizika bado ni baba, na nikimpa heshima wakati hauhitaji, huo heshima utanilipa hata akiwa yeye mwenyewe hajui.
Yusufu akaomba mwili ambao anajua hakuna wakati Yesu atamwambia asante. Usitake tu kufanya kitu kwa sababu baba atakwambia mwanangu mpendwa. Fanya hata wakati baba hajui, fanya tu. Hata wakati baba hana muda ya kusema asante, fanya tu, kwa sababu sio baba ulipa, ni Mungu wa baba ulipa. Baba anaweza kuwa hawajui wengi, lakini Mungu wa baba huona. Yusufu Arimathaya alijua Yesu hana cha kuniambia asante, lakini mwili wake nitauzika na heshima. Akautoa kwa msalaba, akauweka kwa kaburi. Kitu moja ambayo Yusufu Arimathaya hakujua ni kwamba ampokeaye nabii upokea baraka za unabii. Sasa nataka unielewe, hakuna mahali nabii aliwahi kuingia na akatoka bila kuacha kitu. Ukimpokea nabii, hata asipoacha kitu, kuondoka kwake kutaacha kitu. Si nimepokelewa hapa wiki hii? Hata nisipotaka, pana miujiza ya uponyaji itatembea sana hapa mpaka muda fulani, kwa sababu ni sharti pabaki kitu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yusufu Arimathaya alijua ya kwamba ukipokea nabii, nabii anafaa kukuachia kitu. Manake nini? Acha nikupe mfano. Danieli alikuwa nabii, si ndio? Danieli si alikuwa nabii? Meshaki, Shadraki na Abednego si walikuwa manabii? Wakati Meshaki, Shadraki na Abednego waliposhikwa, Biblia inasema walipotupwa kwa moto, nini ilifanyika? Wale waliowatupa kwa moto, moto ikafanya nini? Kwa sababu hawangelitoka bure. Moto haiwezi kupokea nabii alafu moto ibaki kavu. Ni sharti nabii apee moto zawadi. Sijui kama kuna mtu atanielewa hapa. Kamba walizofungwa nazo walitoka nazo nje ya moto? Biblia inasema zilibaki huko. Moto nao ilibidi ifaidike. Danieli alipotupwa katika pango la simba, simba zikamwangalia zikasema, nabii huyu itabidi tumutoe kama fungo la 10. Biblia inasema ukitoa alafu Mungu naye ile kipimo uliotoa ndicho utakachorudishiwa, lakini kitakuwa kimejazwa, kimesukasuka na kumwagika. Sasa zilipomtolea Mungu nabii wake kumwambia, nabii asante kwa kututembelea. Maana yake ulipoingia hapa tulinusa maombi na tukaamua kufunga na wewe at least usiku moja. Nabii usituache vile unavyoenda. Walipokuwa wanatoa Danieli, simba zilikuwa zinajiuliza, huu ni nabii mgani jamani? Ameingia kwetu na ameenda bila kutuachia zawadi. Alipotoka akawaambia, msiogope, nitakapoenda zawadi inakuja. Ndio kwa maana wale watu waliposhikwa, wao watoto wao wake zao walipotupwa, simba zilijua nabii alikuwa hapa. Jamani, kulikuwa nabii hapa. Nabii haingii mahali akatoka bure. Lazaro hakuwa nabii. Ndio kwa maana alipofufuka yeye na kila kitu chake. Jamani, Lazaro huoni hata kaburi huruma? Mimi si nabii. Akatoka na sanda yake. Lakini Biblia inasema wakati Yusufu Arimathaya alipomweka Yesu hapo, alipofufuka, Biblia inasema walipoingia wakakuta sanda yake imekunjwa vizuri na imewekwa mahali alikuwa anaweka kichwa, kwa sababu yeye ni nabii. Kwa nini Yesu aache sanda? Kwa sababu palikuwa makaburi mengi ambayo wangelidanganya kusema ya kwamba alikuwa hapo ama hapo. Akaacha evidence ili kwamba kaburi ya Yusufu ijulikane ya kwamba ni hipo moja, hiyo tu ndio moja ambapo alikuwepo. Sasa kwa nini aliiacha? Yusufu alitolea bwana wake ama baba yake siku 3 za usaidizi na ilibidi alipwe. Nasema ilibidi alipwe kwa sababu huwezi kupea baba na usilipwe. Ndio kwa Maana kila tunapoenda Israeli, tukifika pale, pesa tunazozilipa, sehemu moja ya pesa tunazozilipa ni za kutembea kuona kaburi ya Yesu. Na kwa hizo pesa zinazoenda hapo zinagawanywa mara tatu. Kuna pesa zinazolipa wafanyakazi hapo, kuna pesa zinazolipa ushuru wa serikali, na kuna pesa zinazoenda kwa familia ya mwenye kaburi ya Yusufu wa Arimathaya. Maana yake miaka 2023, siku tatu alizompea Yesu bado anakula. Na watoto watakaokuja wanakula. Uliza mwenzako, babako ni nani? Babako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini nimeongea na kanisa. Nimeamini kuna mtu amenisikia. Ninaamini kuna mtu atapata neema ya kufunguliwa, kwa sababu ufungulivu haukuji kwa sababu tu umetaka kufunguliwa. Ufungulivu ni matokeo ya kujua. Biblia inasema mtaijua kweli na kweli hiyo ndiyo itawaweka huru. Sasa unapojua, ukiombewa na unajua, unafunguliwa haraka. Mikono inapokuja juu yako na unajua sio mikono ya mtu kawaida, basi ufungulivu wako unakuwa haraka. Haleluya. Tumesoma andiko mahali ambapo dada yetu alisoma ya kwamba wale watakaoamini maji yatabubujika kutoka kwao. Haleluya. Alafu Biblia ikasema ya kwamba alikuwa akiongea juu ya Roho Mtakatifu. Jana tulianza nikawaambia ya kwamba hakuna chochote kiwezacho kukuamulia hatua za maisha yako kama sio Roho Mtakatifu. Angalia jirani yako mwambie ruhusu maji yaamue sasa. Kuna vitu fulani ambavyo ninataka uelewe ya kwamba maji yataamua leo hapa. Haleluya. Jana nilikuwa na haraka ya kumalizia kwa sababu nilikuwa ninaamini ya kwamba ilikuwa siku yangu ya kwanza. Leo nimejihisi kama niko nyumbani. Kabisa, ninajihisi niko nyumbani. Pana vitu vinafaa vifanyike leo. Halo? Halo? Pana vitu vinafaa vifanyike leo. Sijui kama kuna mtu kunanielewa hapa. Utaanza kuona vitu vya utofauti baada ya leo. Kwa sababu hatuwezi kukaa hapa haya mafuta yote ambayo yanakaa hapa alafu uende kawaida. Biblia inasema kwa kitabu cha Kutoka sura 2, Kutoka sura 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini pale mama yangu? Kutoka 2:1. Biblia inasema nini pale? Mtu aelewe kwa nini itabidi apate ufungulivu leo.
Kutoka 2:1 inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi
Aha. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi
akaondoka akaoa binti
akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
mmoja wa Lawi.
Si yote hiyo.
Mstari wa
Binti mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akamuoa binti wa nyumba ya Lawi. Unajiuliza nini hii Mungu anataka kuongea hapa? Maana yake nini? Unajua wakati wanagawanya urithi wa Israeli, Mungu akamwambia Joshua, Walawi usiwape kitu kwa sababu wao wamesha kunirizi mimi. Maana yake kila mahali watapita wao wamenirizi mimi. Sasa Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akamchukua msichana wa nyumba ya Lawi. Biblia inataka kusema nini? Biblia inamaanisha mtu mmoja aliyemrithi Mungu akaamua kuchukua mwingine aliyemrithi Mungu. Sijui kama kuna mtu atanielewa. Maana yake Biblia inataka kumaanisha nini? Mtu mmoja mwenye upako alipoamua kukutana na mtu mwingine mwenye upako. Utanielewa mahali ninaelekea. When the anointing decides to meet another anointing, something powerful must happen.
Wakati Mlawi ameamua kuambatana na Mlawi, ukisoma mstari wa pili na kuendelea, Biblia inasema alipopata mimba, kwa sababu ni mafuta na mafuta, ikazaa kitu kimoja kisichoeleweka kinaitwa mkombozi ambaye ndiye Musa. Sijui kama kuko mtu yuko ananielewa hapa. Mafuta yakikutana ukombozi unaanza. Nimeletwa hapa kama mmoja wa Walawi ili kwamba nikutane na Mlawi. Nasema there is no way the anointing can meet the anointing and leave you the same way. Something must happen here today. Nasema patakuwa na milipuko hapa leo kwa sababu mafuta yamekutana na mengine. Mtu aseme acha maji yaamue. Sasa nataka unielewe. Roho tu ndiye hufanya uamuzi wa yale ambayo yatakupata wewe na vile utakavyokuwa. Kuwa kwako leo jinsi ulivyo isikupe uoga. Nasema isikupe uoga. Utakapomaliza safari, atakayeshuhudiwa wa mwisho ndani yako ni Roho. Sijui kama kwa mtu anaelewa. Watakapokuangalia hivi, wanasema ikiwa tumeshindwa kumpiga huyu ni kwa sababu ya Roho aliye ndani yake. Sio kwa sababu ya vipawa alivyotembea navyo, lakini kwa sababu ya Roho aliye ndani yake. Acha nikupe siri ya mtu aliyetembea na Roho, vile Roho humfanya. Halo. Sikiza sasa nikwambie, mtu aliyejazwa na Roho kila mahali anapoingia panafungua njia ya kuendelea mbele. Hata kwa magumu bado njia zinafunguka, kwa sababu ukiwa na Roho, yale yale wanayokupiga nayo ndiyo yale yale Mungu anatumia kukuinua nayo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Acha niulize kanisa swali hapa haraka. Kwa nini walichukia Yusufu? Kwa sababu ya ndoa? Kanisa mnijibu sasa, nimeshawapatia jibu. Kwa nini walichukia Yusufu? Ni nini Mungu alitumia kuinua Yusufu? Walipiga Yusufu kwa sababu ya ndoto. Ilibidi Mungu amuinue kwa sababu ya ndoto. Maana yake kiwa ndugu zake walimchukia kwa sababu ya ndoto, ilibidi Farao amtafute kwa sababu ya ndoto. Maana yake yale yale ambayo wanakupigia ndiyo Roho atatumia wakuinulie. Yale yale ambayo wanakuchukilia ndiyo Roho atatumia ili kwamba ukupandishe. Yale yanayofanya watu hawalali kwa sababu yako ndiyo yale Mungu atatumia ili kwamba uheshimike. Sijui nahubiria mtu hapa, nasema yale yale ambayo ndiyo inatumika kukupiga ndiyo Bwana atatumia. Wakikuchukia kwa sababu wewe ni nabii, jua utainuka kwa unabii. Wakikuchukia kwa sababu wewe ni Mkristo, jua utainuka kwa Ukristo. Wakikuchukia kwa sababu wewe ni mwimbaji, jua ni nyimbo zitakuinua. Wakikuchukia kwa sababu ya vipawa, jua utainuka kwa vipawa. Natabiri juu ya mtu hapa, natabiri juu ya mtu hapa, maji yaamue usiku wa leo, yale waliokupigia ndiyo wakuinulie. Kama naongea na mtu sema napokea. Maji yataamua. Mtu aseme maji yataamua. Napenda vile Roho Mtakatifu hufanya kazi. Unajua Roho Mtakatifu hunifurahisha. Roho Mtakatifu hufanya kazi kimaajabu sana. Unakuta eti watu wa Misri wamesema wachukue watoto wawatupe wapi? Kwa maji. Wanapochukua watoto wanawatupa kwa maji, kamtu kanaitwa Musa kanazaliwa wakati wenzake wanatupwa kwa maji. Unajiuliza kwa nini Mungu ameruhusu akakazaliwe wakati wanatupwa kwa maji? Kwa sababu Mungu akiruhusu uingie kwa magumu ya wengine, anataka kukufunza ya kwamba una utofauti wasio nao, kuna vitu unavibeba wasio navyo, kuna viwango ulivyo navyo wasio navyo. Ndio kwa maana umezaliwa wakati wanapitia magumu. Musa anazaliwa. Na Musa alipozaliwa, Biblia inasema mama yake alipomuona ni mrembo akamficha. Sasa alipomficha, mama yake alijua anamsaidia.
Kumbe kuna wakati maficho mengine sio msaada, maficho mengine ni kutaka kuua hatima. Mtu anakuprotect sio kukupenda sana, anataka kuua vyenye viko ndani yako. Wakati mwingine wakuachilie ujifanyie uamuzi mwenyewe ili kwamba ufike mahali unataka kufika. Musa akagundua mama amenificha sana. Biblia inasema Musa alipoeneza miezi mitatu mama yake akashindwa kumficha. Na ukifanya utafiti wa Biblia unajiuliza kwa nini mama yake alishindwa kumficha? Ni kwa sababu Musa alikuwa akilia sana. Sasa mama yake akashindwa, aka katoto kakulialia nitakaficha namna gani? Watu watajua nimemficha, anaweza kuniletea shida. Na mama yake akamchukua, akaamua yeye mwenyewe aende amtupe mahali wengine walikuwa wakitupwa. Na kutabiria, ukitupwa mahali wengine walitupwa, wewe utaibuka mshindi. Sikiza nikuibie siri. Kwa nini hautakufa? Kwa sababu kuja kwako hapa ni kutuhakikishia ya kwamba haujakata tamaa, ungali unaamini Mungu atafanya kitu. Hiyo ni alama ya kutuambia sio wewe umejitupa kwa maisha, ni watu wamekutupa kwa maisha. Na nataka unielewe, watu wakimtupa mtu hawezi kufa. Kuna mtu atanielewa hapa? Kubali kila wakati watu wakutupe. Ambacho unafaa kufanya ni kujaribu kwa nguvu, wewe usiwahi kujitupa, lakini watu wakutupe, kwa sababu kuna siri ya baraka watu wakikutupa. Sikiza nikuibie siri. Kwa nini Yona hakukufa kwa maji? Kwa sababu Yona walipomgundua hapo, akawaambia munichukue munitupe, kwa sababu Yona alijua nikijitupa nitakufa, lakini wakinitupa. Sijui kama kuna mtu naongea naye hapa. Yona alijua nikijitupa nitafa, lakini wakinitupa Mungu ataniokoa, kwa sababu Mungu hawezi kubali ufie kwa mikono ya watu. Watu wakikutupa Mungu anaokoa. Kwa nini Meshaki, Shadraki na Abednego hawakufa? Kwa sababu sio wao walijitupa kwa moto, lakini walitupwa kwa moto, ilibidi moto iwatapike. Biblia inasema wakaona mtu wa nne akitembea nao kwa moto. Mtu wa nne ni sharti awe, kwa sababu walitupwa. Danieli hangekufa kwa simba kwa sababu sio yeye amejibeba kwa simba, ametupwa kwa simba. Watu wakikutupa, Mungu ni sharti akuokoe. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye hapa. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye hapa. Natabiri kila aliyetupwa na watu uokotwe leo. Nasema kila aliyetupwa na watu uokotwe leo. Radrala basante la branda. Nasema kila aliyetupwa kwa ibada ya jioni ya leo, maji yaamue ya kuokote. Unajua shida ya waliokutupa, wakifika Tarashishi wataeleza habari ya kwamba jamani, tulipata msiba, tulikuwa njiani na tukapata shida, kuna ndugu amekufa marehemu, tumemtupa kwa maji. Alikuwa anasema jina yake tena nani? Hatukumbuka. Anasema Yona. Oh, Yona, pole kwa ndugu yetu hayati Yona, amefariki, tulimtupa kwa maji. Nani amekudanganya Yona amefariki? Wewe umesafiri na meli iliyobeba watu zaidi ya 100. Yona amesafiri na private meli, na amepelekwa kwa samaki bila shida yoyote. Yona ameketi pale ndani akipiga rabashalabarayanda la broka, anabebwa pole pole. Wewe unasumbuka sumbuka. Ruhusu watu wakutupe, Mungu akuweke mahali. Nasema ruhusu watu wakutupe wewe. Mama yake na Musa akamchukua mwenyewe. Sijui kama ninamhubiria mtu hapa. Sijui kama kuna mtu anasikia injili hapa. Sijui kama kuna mtu ambaye injili hii ni unabii kwake. Natabiri uanze kupokea matokeo ya neno la Mungu. Natabiri uanze kupokea matokeo ya injili ninayohubiri, kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Mama yake na Musa akamchukua yeye akamtupa.
Alafu akaambia Miriamu, eti Miriamu, uende usimame uangalie kitakacho mpata, kwa sababu nimemtupa, kwa sababu anafanya nini? Analia sana. Sasa usimame hapo uangalie. Miriamu alipomweka hapo, Miriamu akaona kikundi cha watu kinakuja kinashuka. Kwa neema ya Mungu nimeingia kwa nyumba ya Farao pale Misri. Nimefika pale, nimeingia kwa hiyo nyumba mara kadhaa. Na hiyo nyumba haikuwa na sababu yote ya kufanya msichana wa Farao aamue kwenda kuoga kwa mto, lakini ni maji yanaamua. Nyumba ina kila kitu, lakini maji yanamuita. Sijui kama kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu ataitia wafadhili leo awaambie. Sijui kama kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu ataitia wafadhili leo awaambie hamwezi kubaki mahali mlipo. Nasema maji yataamua wale watakao kuja njia yako. Nasema maji, nasema maji. Kuna jacuzzi, kuna sijui nini, kuna mahali pa kuogea pazuri, kama ni sauna, kama ni nini, lakini maji inamfanya hivi, inamwambia kuna hatima hapa ambayo ni sharti mkutane nayo, huwezi kutulia. Kuja kwa maji, kuja, kuja, kuja. Natabiri juu ya mtu hapa, maji ya kuitie. Nasema maji ya kuitie, nasema maji ya kuitie, nasema maji ya kuitie. Muda wa wewe kuita vitu imeisha. Ni muda ya mbingu kukuitia vitu. Nasema ni muda ya mbingu kukuitia vitu. Nikuulize swali. Niulize swali jamani. Noa alipewa kazi ya kuingiza wanyama kwa safina. Lakini Noa hakuwa na uweza wa kuwakusanya wanyama. Ilibidi Roho awavute kutoka kwa misitu. Kazi ya Noa ilikuwa kuconfirm, wewe ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Ingia. Natabiri juu ya mtu hapa. Natabiri juu ya mtu hapa. Roho akuvutie, Roho akuletee, Roho akukokotee, Roho akuletee. Ya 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 ya. Ya rabroshalaba. Natabiri juu ya mtu hapa, Roho akuletee. Umesumbuka kila siku, uchumba uchumba uchumba. Leo hautajitafutia. Leo hautajipeleka. Ya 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 ya. Roho inaweza kuvutia mtu uchumba. Kuna dada tulikuwa tukiomba naye wakati mwingine. Wewe umewahi kuona mtu uso anakaa ni kama atakupiga na hana mpango wa kukupiga. Unamwangalia uso tu unasema samahani dada. Na uso inakaa hivyo. Ni kama amehisi harufu ya mchicha ameungua. Lakini bado umbo nayo. Unajiuliza, jamani Mungu ukuona kitu? Baba, uso umemnyima, umbo umemnyima, na akikusalimu sasa, jambo baba, unasema hey. Uso umefanya mbaya, umbo mbaya, sauti ya mjomba. Jamani Mungu huyu. Alafu shida shida shida, akapenda maombi. Sasa unajua maombi, kuna vile watu wanaopenda maombi huwa wanakuwa serious serious. Sasa wewe hauna uso, hauna umbo, hauna sauti na seriousness imekujaa. Nikasema jamani, jamani Mungu huyu naye nihubiri nisihubiri? Nihubiri nisihubiri jamani? Na huyo dada tukawa tunaomba, hata mkiomba ukisikia sauti ni kama inakwambia, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Hata mkifanya tu mchezo na mtu, alafu mtu akwambie kitendawili, unasema tega. Huyu ni mke wako, unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo kitendawili yako imeshindwa. Sasa cha mshangao, huyo dada na hiyo hali yake, na kuhakikishia mtoto wa Mungu, hii roho ambayo tunaihubiri hapa ina nguvu ya kufanya mambo. Ina nguvu ya kuacha wale waliokaa sawa ikawaendea wale wasioenea. Ina nguvu ya kuwaacha walioamini mifuko imejaa ikawaendea wale wasioenea. Angalia jirani yako umwambie unachokibeba kitahakikisha utakapokwenda. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Unachokibeba kitahakikisha unapokwenda, kwa sababu Maria alisumbuka kutafuta mahali ya kuzalia, mahali ya kujifungua, mahali ya kumpatia mtoto. Kwa nini Maria alisumbuka? Kwa sababu hakujua amebeba nini. Maria alisumbuka mpaka wakati alipofika kwa hori la ng'ombe. Mtoto hangebaki kwa tumbo, ilibidi atoke. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya tumbo yake alikuwa amebeba mwana kondoo, na mwana kondoo uzaliwa kwa hori. Kwa hivyo ilibidi ashindwe kuelewa, lakini alipofika kwa hori, kilicho ndani ndicho kilimuongoza. Hakuijua mpaka wakati Yohana alipomuona akipita, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu abebaye dhambi za watu. Aha, ndio kwa maana alizaliwa kwa hori, kwa sababu kilichokuwa ndani ya tumbo ya Maria ndicho kilimuongoza. Sasa usifikirie unachokipaka, usifikirie unachokipaka ndicho kinakuongoza, ni kilicho ndani ndicho kitakachokuongoza. Kama ni kuelekea kwa ndoa, sio hiyo, haipeani ndoa, ni kilicho ndani, ni maji yanaamua. Nasema ni maji yanaamua. Sema kilicho ndani. Ndio kwa maana wakati Farao alimwangalia Yusufu akasema, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake. Maana yake kilichofikisha Yusufu pale sio kutafsiri ndoto peke yake, sio kwa sababu ya vingine, aliyekuwa ndani yake ndiye aliyemfikisha pale. Na tabiri juu ya mtu hapa, roho atakayeingia ndani yako akupe ndoa kwa jina la Yesu. So unaangalia kidada hivi, tunaomba na kinaomba jamani, tukienda kwa magoti mnapiga masaa 6 hivi, mkitaka kusema mnachoka hivi, ndio kinawaambia jamani, tunaanza sasa. Unasema hey, dada tumeshaanza. Anasema hapana, tumtafute Bwana kwa roho na kweli. Biblia inasema ya kwamba wamtafutao kwa bidii wataniona. Tunasema tumeshamuona, anasema hapana, tuendelee. Hey! Tukawa tunasema hiki hiki siku moja mtakikuta kimekufia kwa mirago hiki. Jamani. Na siku moja Roho Mtakatifu akasema nimempea ndoa. Umeshaona unabii unatoka, nyote mnaangalia mnasema roho. Jamani, roho huwa ukiangalia kenye unasema eti sasa hiki ndio unapea ndoa. Jamani, roho. Roho. Angalia jirani yako mwambie ni maji yataamua. Mwambie urembo hauamui siku hizi, ni maji yanaamua. Digiria ziamue siku hizi, ni maji yanaamua. Nasema maji yataamua. Leo hii ni maji yataamua. Nasema ni maji yataamua. Kwa wale ambao walikuja kutubu baadaye, mimi nilikuwa mmoja wao, nikamwambia Baba nisamee, sikuwahi kuamini hiyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviangalia ukienda kwa reality unasema heri tukibaki tu katika roho, kwa sababu kwa dunia hii. Na kikasema amen. Nikasema hiki nacho kimepokea. Maji yamwamulie mtu hapa. Nasema maji yamwamulie mtu hapa. Nasema maji yamwamulie mtu hapa. Na kwa kweli baada ya muda Tukiwa tu kwa maombi, na kwa maombi yetu tulikuwa na wadada wengine, unamwangalia hivyo unafikiria huyu malaika huyu jamani, hata akiomba anaomba na style baba. Unajua wale ambao hata akiomba akilia anakausha machozi hivi. Asante baba. Mchezo mwingi. Na kidada kinaomba, hata wakati mwingine mnakita kinaomba kinalala hivi, kinalia, kikiamuka hapo uso wote umejaa machozi na makamasi, unakiangalia unasema na kamasi na chozi hiki, na jamani kala nayo hakuna, kiko tu hivi. Hakitujali sisi. Furaha yake tu aseme jamani, tutaingia faragani, tutaingia kwa maombi. Yes, amen, amen. Mpaka siku nyingine mnataka kukishawishi, dada yangu pita nje na wewe uonekane. Jamani, utaonekania hapa namna gani? Kinakwambia Mungu alisema atanipea ndoa, ninajua atanipea kwa mwaminifu. Unasema ngojea. Na kwa kweli wakati mmoja tu nikasikia rafiki yangu mmoja ananipigia simu kutoka Ufaransa, ananiambia Pastor Akson, unajua ya kwamba huyo dada ambaye nilikuwa nataka kumuoa ameniharibia mambo mpaka hata nilikuwa niingie jela, amebeba mali yote, lakini kwa neema ya Mungu ameniacha huru, tena nimeanza maisha upya. Nikamwambia oh, sifa kwa Mungu. Akaniambia sasa nimeongea na baba yangu, ninataka kuoa, lakini kwa roho yangu sitaki kuoa mwanamke ambaye atanipitishia kwa yale nimepitia. Sasa nilifanya uamuzi, nitaoa mwanamke ambaye hawezi kutamanika na mtu mwingine. Nikasema, nikameza kwanza mate, nikasema Kisha akaniambia, unakumbuka dada fulani? Huyo ndiye ninaendea. Huyo akiwa mke wako, bila kuuliza swali, amri ya 9 imetimia. Huyu mkipita naye, kila anayemwona ataheshimu amri ya 9. Usitamani mke wa jirani yako, kwa sababu anakaa kabisa. Nikajua huyu ndugu amesoma kitabu cha Kutoka 20 vizuri kabisa. Mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa, usiwe na Mungu mwingine bila mimi. Amesoma hiyo vizuri. Mtoto wa Mungu ni maji yataamua leo. Nasema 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 ni maji yataamua leo. Atakayepata na atakayekosa ni maji yataamua leo. Atakayefunguliwa ni maji yataamua leo. Sio familia itaamua, sio kazi itaamua, sio shule itaamua. Nasema ni maji itaamua. Nasema acha Roho akuamulie leo. Aliposhuka kwenda kumuoa na kuambia alifanya harusi, kili nilipokiangalia hivi kwa hiyo gown, kimevaa gown hivi kinakuja hivi, nikakiangalia nikasema Ona sasa. Nikaambia Mungu nisamee, kwa macho ya binadamu haya hayawezekani, lakini maji yakiamua yanawezekana, kwa sababu maji yakiamua yanapeana mahali hapatarajiwi. Na kilipomaliza harusi kikaniambia, baba, nilikuwa naleta utuombee pasipoti zetu, tunasafiri, ninaenda Ufaransa, mume wangu anasema hatuwezi kukaa Afrika. Nikamwambia Siku hizi kinahubiri kwa mtandao, kinahubiri unakiangalia hivi, kimekuwa kirembo, kumbe urembo sio tunaonaga jamani. Sasa unajua kamera haikionyeshi ufupi yake, kamera inakata tu hivi na kimejikwatua vizuri, pesa zimekubali, ngozi inakaa mafuta mafuta, kinahubiri pale, tunakiangalia nasema ona hiki. Maji ya kuamulie.
Nasema maji ya kuamulie aibu za kifamilia zivunjike, maji ya kuamulie aibu za kwenu zivunjike, maji ya kuamulie matusi ya miaka na matetezi ya watu, maji ikuamulie leo. Kama unaamini sema maji yaamue. Kama unaamini sema maji yaamue. Patia Bwana Yesu makofi mazuri hapa. Mama ya Musa mwenyewe akaamua kumtupa kwa maji. Maji akaamua kumvuta binti ya Farao. Alipokuja, kinachonifurahisha ni kimoja. Kuna wakati utaacha kupretend. Unajifanya fanya, oh, nitakuwa serious nione kama oh, fulani ataniona. Fulani hawezi kukuona kwa sababu uko serious. Fulani atakuona kwa sababu ni maji imemfanya akuone. Unajifanya fanya eti utakaa strategic kanisani, unaenda unakaa mbele ya kaka na kila kuabudu unainua inua mikono hivi aone ya kwamba hauna ring. Hakuna ndoa inatoka kwa strategies. Ni wewe kujiachilia na usipretend. Unasema Baba, mimi na madhaifu yangu nimekuja kwako, mimi na hali yangu nimejiacha vile nilivyo, mimi na unyonge na udhaifu wangu nimekukubali vile ulivyo. Alafu maji yanakuchukua pale katika madhaifu yako, yanakujulisha wewe. Musa alitupwa kwa sababu ya kulia. Binti ya Farao alipofika, hakuwa anakuja kutafuta mtu, alikuwa anakuja kuoga, lakini madhaifu ya Musa ikashindwa kujificha, akaanza kulia. Alipoanza kulia, yale yale yaliyofanya mama yake anamtupa yakafanya anahurumiwa. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Yale yaliyofanya wengine wakukatae, ndiyo Mungu atafanya wengine wakukubalie. Mama yake alimkataa kwa kulia, binti ya Farao akamhurumia kwa kulia. Na tabiri juu ya mtu hapa, angalia jirani yako, mwambie jirani yangu, usikufe moyo. Ikiwa wewe ni kunguru, kwa Noa wewe sio kiumbe kizuri, lakini kwa Eliya wewe unahitajika. Sijui kama naongea na mtu hapa. Noa akikuangalia anaona wewe ni bure kabisa, lakini Eliya anakungoja asubuhi, jioni, ili kwamba apate msosi. Na tabiria mtu hapa, walipokutupa kwengine, hapa utakubalika, na pale ulipokataliwa, hapa utakubalika. Na tabiri juu ya mtu, kila aliyekutupa akuchangae kesho. Kunguru hakujifanya kuwa njiwa. Kunguru alingoja muda, akajua ya kwamba Noa ameshindwa na mimi, lakini Eliya atanihitaji. Natabiri juu yako, kama kuna mtu alikuangalia akaona hauna value, usiuane na yeye, ondoka tu. Kuna yule ataona value yako. Kuna mtu alikuangalia akaona samani nayo hakuna, kuna mtu atakuthamini kesho, kwa sababu maji yataamua ni nini itafanyika. Kwa kulia mama yake akamtupa, kwa kulia binti ya Farao akamchukua. Kwa nini sasa Mungu aliweka Miriamu hapo? Ili kwamba aangalie kitakachofanyika, kwa sababu ni maji huamua yale yatakayofanyika. Kuna watu ambao Mungu ataruhusu waone madhaifu yako ili kwamba kesho waone nguvu zako katika madhaifu yale. Mungu aliruhusu Miriamu amuone Musa akigaagaa juu ya nini? Juu ya maji, ili kwamba wakati Musa atasimama mbele ya bahari ya Shamu, anyangue fimbo anyooshe juu ya maji, waone maji yanapasuka. Miriamu atasema, aha, kumbe maji yanaweza kumugaisha leo, akagaagaa jana na leo akawa na mamlaka juu ya maji. Sijui kama kuna mtu yuko ananielewa hapa. Yale unayoyapitia ni somo. Mungu ameruhusu uwe juu ya maji ili kwamba ujenge mikataba na maji. Utakapoanza kuamurisha maji, maji yaamue leo. Sasa na kipenda maji ikiamua, binti ya Farao anamchukua. Anapomchukua anasema neno, anasema ya kwamba huyu ni mmoja wa watoto wa Waebrania, Lakini sasa atakuwa wangu. Sikiza nikuibie siri. Kila ulichokipoteza, maji yakiamua huwa inayarudisha na malipo. Binti ya Farao alipomchukua akasema atakuwa wangu. Miriamu akaja akamwambia, mam, shikamo. Akasema marahaba, nilikuwa nakuuliza vile ninakuona ni kama huwezi kunyonyesha, hujazaa. Sasa mama, nikutafutie mtu atakaye kunyonyeshea mtoto. Akamwambia good idea, leta. Miriamu akaenda akaleta mama yake na Musa, akamwambia unahitajika huku, kile ulichokidharau ukakitupa kimekupa kazi leo. Kwa sababu jana ulikidharau ukakitupa kwa maji, leo maji imekiamulia, kimekupa kazi. Sasa utaanza kumnyonyesha, lakini kwa malipo. Kuja mimi hapa, unaona mtoto ndio wewe umezaa, ndio na mimi nilizaaga wako, usijali mama, nilizaaga tu. So huyu mtoto utamnyonyesha, nitakulipa ngapi? Wakaanza kubageni, wakaanza kudiscuss, wakaanza kujadiliana bei. Nitakulipa hii. Na mama, hapana, hapana, kunyonyesha mtoto ni kazi mama, hapana. Kwanza hiki kinakaa kinaweza kunyonya sana hiki mama. Unaona vile kinalia? Ongeza kidogo. Natabiri juu ya mtu hapa. Waliokudharau jana utawapa kazi kesho. Nasema waliokudharau jana utawapa kazi kesho. Wewe ndio utakuwa sababu yao.
Tusimame. Yangu imerejea. Heshima yangu imerejea. Baraka zangu zimerejea. Neema yangu imerejea. Asante Mungu kwa kunifungua. Asante Mungu kwa kunifungua. Asante Mungu kwa kunifungua. Piga mikono yako, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Piga mikono kwa nguvu, piga mikono kwa nguvu. Asante kwa kunifungua. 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 Asante kwa maana neno limefika. Omba, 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 mwambie Mungu asante. Shukrani yako tu itaanza achilia ishara mbele za Bwana. Anza mshukuru Mungu katika roho, toa maneno katika roho, toa maneno katika roho, anza mshukuru Mungu katika roho, toa maneno katika roho. Karibu, endelea, endelea, endelea. Yes, endelea. Yes, endelea. Yes, endelea. Yes, unafanya vyema lakini endelea tena. Endelea. Unafanya vyema, endelea. Ndivyo mbingu zinazidi kuridhia. Mwambie Mungu, unapomwambia Mungu asante ni kwamba umehakikisha, umeweka muhuri juu ya hiyo shida iliyokuwepo mbele yako na inaondoka. Oh! Sema, e Roho Mtakatifu, wewe ni maji, amua leo. Sema, Roho Mtakatifu, wewe ni maji, amua leo. Amua leo. Nilitupwa siku nyingi, lakini leo unaamua. Sema, Roho Mtakatifu, amua. Sema, Roho Mtakatifu, amua. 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 Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, amua juu yangu leo. Amua juu yangu leo. Sema, e Roho Mtakatifu, Niamulie leo.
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 Sema Roho Mtakatifu, niamulie leo.
Roho Mtakatifu, niamulie leo.
Niamulie leo.
Niamulie leo.
Leo nasikia kuna upako wa kuambukia. Ndio maana Bwana ameniambia watu washikane mikono. Kuna nguvu za kuambukia. Ni kwamba Roho Mtakatifu anasema anaenda kumwamulia kila mtu. Ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye Roho hatamwamulia. Maana hii nguvu inaenda kumhudumia kila mtu. Rablo sheketa, rabababa seketa, rablo seke letre lepro seketa, rata labro se sheketa. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niamulie leo.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niamulie leo.
Niamulie leo.
Niamulie leo.
We Roho kwa mfano wa maji, amua juu yangu leo.
Roho kwa mfano wa maji, amua juu yangu leo.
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 Sema wingu la Roho Mtakatifu, amua juu yangu leo.
Wingu la Roho Mtakatifu, amua juu yangu leo.
Amua leo.
Amua leo.
Amua leo.
Amua leo.
Baba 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 baba. Oh, ni vyema na kupendeza kama Warumi anavyosema hatujui kuomba kama itupasavyo. Yule Roho anatusaidia. Kuna muda tunamuita Roho atuamulie, anajua mengine ya kufanya. Shida ngumu iliyoko kwako naona inaamuliwa leo. Naona maji yanaamua leo. Ni nguvu ya Bwana imeshaanza kukuamulia. Pokea, hiyo ni nguvu. Yani ishara zitaenda zinajizidisha, ishara zitaenda zinaongezeka. Pokea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Ya. Kuna uweza wa Mungu. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya inayokutokea ndio maana anakutokea. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Reblonge compte tout des ave mani labro. Mani alave compte tout des age mani lave noa. Reglonte tout des ave maya. Regonte tout des age man. Ramplote tout des age man. Revanizante la venia. Ragonte tout la zoma. Ragonte tout des age mani la brole varia. Baba vigiza jamani la venia. Ragonte tout sage. Ratunte save mai. Reblonte tout sage man. Riblote tout des age man ange. Rablote tout sage man. Oh, oh, Jesus. Reblon tout saman. Nasikia nguvu zako Baba. Nasikia neema yako Baba. Nasikia wingu lako Baba. Nasikia nguvu zako Baba. Nasikia uweza wako Baba. Ukiwagusa watu, ukiwagusa watu, watu wanaguswa Baba. Uweza wake Bwana unaenea pote. Baba anagusa watu, Baba anagusa watu kwa nguvu za Roho we. Raconte sage mani le vide sage compte. Oh! Repo sheka, ni nguvu ya Bwana na kutembelea. Leo kuna msako wa Roho Mtakatifu. Leo nguvu inakuibukia leo. Nasikia tena nguvu mpya inainuka ndani yako. Aya, ya, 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 ya. Apostle kaa nyuma ya kijana Andrew Mzungu anaona ishara kubwa. Raba ba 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 ba. Yaka yaka yaka. Eye kona ba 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 ba. Kuna nguvu, kuna uwezo wa Bwana. Uko napita hapa leo. Yes akatala pa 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 pa.